Agano la utajiri ndani ya agano. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Wote waliompokea Yesu kwa imani aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Na jioni ya leo ninakupa uwezo. Uwezo wa kwanza aliyotupa ni wa kufanyika wana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Na Biblia inasema ndivyo tulivyo. Uwezo wa pili ambao Yesu ametupa msalabani ni uwezo wa kuwa na vipawa na karama mbalimbali, uwezo wa kimungu wa kutenda mambo kimungu Mungu. Andika Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale tenashara, wale wanafunzi, akawapa uwezo juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Kwa wewe uliyeokoka, uliyemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi, ukafanyika mwana, haujajifanya mwana, umefanywa kuwa mwana, si kwa juhudi zako, si kwa uwezo wako, si kwa juhudi za baba yako wala mama yako, ni juhudi za msalaba wa Yesu Kristo. Injili ya Marko 16:16, utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio waliopewa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Akawaongezea uwezo wa pili wa kuponya maradhi. Sasa wewe ambaye unatakiwa kuponya maradhi, unabeba maradhi, unajitambua. Wewe ambaye unatakiwa kutoa pepo, unabeba pepo. Kwa jioni ya leo, agano letu sio la kukaa na mapepo. Agano letu, pepo lazima watii, pepo lazima waondoke. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Akawapa uwezo wa pili. Uwezo wa tatu, andika, ni uwezo wa kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako kiagano, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kwa mambo matatu haya yanatakiwa yawe ndani mwako. Jambo la kwanza, uwezo wa kuwa mwana uwe ndani mwako. Jambo la pili, uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kwa matendo makuu, kwa miujiza, kwa karama na kwa vipawa uwe ndani mwako. Uwezo wa tatu, lazima upokee uwezo wa kuwa tajiri. Mwanzo 13 mstari wa 2 hadi wa 4. Naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa hapa ninaongelea mtu ambaye ametubu. Agano la msalaba limebeba agano la msamaha. Kwa wewe usamehewi kwa fedha, usamehewi kwa chochote, ila neema ya Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana ametangaza msamaha kwa wale wanaomba msamaha. Anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi.